Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, nikiwa na matumaini ya kuwa mzima popote pale ulipo.
Hello, dear fan of AC Company TV, the choice of many. Hope you are doing well wherever you are. So, welcome to today's program.
Hivyo nikukaribishe katika kile ambacho tumekwenda kukifanya siku ya leo.
This is AC Company TV, the choice of many, from AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
Hii ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Shirika AC Company Faith in Tomorrow Incorporated ni shirika ambalo linajikita katika masuala ya kijamii na masuala mengine muhimu kabisa ya kuweza kuisaidia jamii pamoja na taifa zima la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
AC Company Faith in Tomorrow Incorporated is an organization which deals with social and some other important domains in order to help the society and the whole nation of the DRC.
Na pamoja na hiyo tunafanya kazi hata huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi zingine za kanda la maziwa makuu.
Furthermore, we operate in the east of the Democratic Republic of Congo and in some Great Lakes countries.
Na siku ya leo tupo katika tarafa la Fizi, hapa ni katika sekta ya Tanganyika, katika kijiji cha mwisho kabisa kutoka Uvira hadi kufika huko Baraka.
Today, we are in Fizi territory, Tanganyika sector, in the last village from Uvira to Baraka.
Hapa ni katika kijiji cha Lweba ambacho shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated limeamua kuja kufanya msaada.
Here is in Lweba village, where AC Company Faith in Tomorrow Incorporated has decided to bring help after its investigation for some days ago and discovered that there is a big problem which affects the whole country, especially in many villages of Fizi territory, including Lweba village where we are now, Kandali village, and in so many other villages which were affected by malnutrition.
Hiyo ni baada ya kufanya utafiti na uchunguzi kwa siku zilizopita na kuweza kugundua janga kubwa ambalo limeikumba taifa na kukumba raia wa vijiji vingi katika tarafa la Fizi, ikiwemo kijiji cha Lweba ambacho ndicho tulimo ndani na kijiji cha Kandali na vijiji vingine ambavyo vimeathirika kwa ugonjwa wa kutapikia mlo. Siku ya leo waliamua kuja ili kwamba kuweza kutoa msaada pamoja na vitu vingine.
Today they have decided to bring help to victims of malnutrition and some other items.
Usahau ya kwamba ugonjwa huo umeathiri vijiji vingi kabisa katika tarafa letu la Fizi, ikiwemo kijiji hichi cha Lweba, kijiji cha Kandali na vijiji vingine kadha wa kadha ambavyo sikuweza kuvitaja, vimeathirika kabisa kwa namna moja au nyingine, tena kwa asilimia kubwa na ugonjwa huo.
Don't forget that this disease affects many villages in Fizi territory, including Lweba, Kandali, and some other villages I didn't cite were affected in different ways by malnutrition at a great percent.
Na hiyo ni kutokana na ukosefu wa chakula bora au chakula lishe ambacho kinaweza kujenga mwili wa mtu na kuleta afya bora.
This is due to the lack of adequate nourishment or lack of building food which brings good health. That is why today AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, through its social department, decided to bring help to 200 children among the ones registered during the investigation, to give them a help of foodstuffs and other items to fight, so that to fight against malnutrition.
Ndiyo maana siku ya leo shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated kupitia kitengo chake cha masuala ya kijamii kimeamua kuja leo baada ya kufanya uchunguzi na utafiti, wameamua kuja kutoa msaada kwa watoto 200 kati ya wale watoto ambao waliweza kuwahoji, kutoa msaada wa chakula na pamoja na vitu vingine ili kwamba waweze kuwasaidia katika kukinga na kupiganisha janga hilo. Basi tutakuwa hapa Lweba ambapo tutaweza kupokeza watoto 100, na hapo katika kijiji cha Kandali tutakuwa tena hapo kwa muda mwingine ili kwamba tuweze kupokeza watoto wengine 100 chakula hicho ambacho tumeweza kuwaletea.
Therefore, we are here at Lweba to help 100 children, and after we're going to be at Kandali in order to help another 100 children by giving them the foodstuffs and some other items that we have prepared for them.
Hapa ndipo kwenye kituo kikuu cha afya cha kijiji cha Lweba ambapo kutafanyika hilo zoezi la kuweza kugawia watoto vitu hivyo.
Here it's at Lweba Health Center, where the distribution process is going to take place. As you can see, the environment shows that it is at a health center.
Hapa tupo kwenye Centre de Sante ya Lweba. Kama unavyoona mazingira jinsi yanavyoonyesha ni kwenye kituo cha afya kabisa. Na katika vitu ambavyo AC Company Faith in Tomorrow Incorporated iliweza kuleta ni pamoja na nguo za kuweza kustiri miili ya hao watoto na vyakula.
Among the things that AC Company Faith in Tomorrow Incorporated has prepared for the children, it includes clothes and foodstuffs. Among food stuffs, there are beans, rice, sugar, and soy flour, so that it can strengthen the body of the children.
Katika vyakula wameweza kuleta maharagwe, wameleta pia mchele, wameleta sukari, wameleta pia na unga wa soja ili kwamba uweze kusaidia kuwapa nguvu watoto hao. Zaidi ya hiyo, wameweza pia kuleta vidonge kwa ajili ya kusaidia kuimarisha afya ya miili ya watoto wao.
Besides, they have brought also mebendazole tablets to ameliorate their health.
Tayari tumekwisha kuwa sehemu ambapo watoto wameorodheshwa wakiwa pamoja na wazazi wao kama unavyowaona, na hawa ndio watakaofaidi huo msaada.
We are already at the place where children are being registered. Here they are with their parents, as you can see. And these are the ones who are going to benefit this help.
Wamama, hamjambo?
Mothers, hello.
Afya, afya.
Health. Health. I hope all of you are comforted to see us here, isn't it?
Natumaini nyote mnafarijika kutuona hapa, si ndio? Asante sana. Kama unavyowasikia hivyo ndivyo wanavyosema kwamba wanafarijika sana kutuona hapa.
Thank you a lot. As you can hear, they are really comforted to see us here.
Hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba usiweze kutoka kando kabisa na simu yako wala na TV yako, ili kwamba uweze kushuhudia kila litakaloendelea.
Dear fan of AC Company TV, don't go far from your TV or your smartphone so that you can witness what will be going on here.
Tuko hapa ni kwa ajili ya mambo ya afya. Mnaona kama watoto wengi wanaathirika na ugonjwa wa utapiamlo, maana yake bwaki, kwa Kifaransa tunaita malnutrition.
We are here because of health issues. You can see that many of the children are affected by malnutrition, called bwaki in Kiswahili. In French, it is called malnutrition.
Malnutrition inafungua yasema kama malisho mabaya, na ile malisho mabaya inaletewa zaidi sana limwa na vita.
Malnutrition is defined as lack of adequate nourishment, and this is caused by most of the time war.
Kuna aina mbili za malisho mabaya ya malnutrition.
There are two kinds of malnutrition.
Kuna utapiamlo wa juu ya vita, juu ya njala inaleta utapiamlo, njala yenyewe inaleta utapiamlo.
The first one is hunger caused by war.
Kuna utapiamlo wa magonjwa.
And the second one is caused by illnesses.
Mtu mkubwa ni mtoto ni mkubwa, akigonjwa sana anaingiaka mgonjwa wa utapiamlo, maana yake malnutrition kwa Kifaransa, ndio banasemaka bwaki bwaki Kiswahili.
An adult, like a child, can also be affected by malnutrition when they suffer for a long time. In French, it is called malnutrition, bwaki in Kiswahili.
Unakutanisha mtoto anagonda sana, bengine bana uvimbe, ile uvimbe tunaita maedeme mkifaransa.
Sometimes you found that a child is swollen, called maidem in French.
Donc miguu inavimba, unaikamula yote iko na kwa vile ndizi ya kuivya.
Legs swell, you can even press them and you found that they become like a ripe banana.
Unakutanisha mtoto iko mwa ile na mkubwa na kwa vile. Sasa kama tunasaidiana hii dawa, unaenda kutanisha saa hii soja hii soja inasaidia mtoto, ni mtoto ni mtu mkubwa kwa kurekipelea haraka.
Even an adult can be like that. Now, if they have decided to bring this help, let's take an example of soy flour. It helps a child or an adult to get a quick recovery.
Unamkorogea kidogo ya buya asubuhi, mchana, magharibi, mtoto atumie juu ya kupata nini, imwongezee afya mumwili na ilete nguvu mumwili.
What you do is to prepare a little porridge every day in the morning, in the afternoon, and in evening time, so that it can bring good health and strength.
Afya mbo unakutanisha ule mtoto tena iko na utapiamlo, niko na magonjwa saa vile magonjwa ya tumbo, maminyo.
Health. Sometimes a child affected by malnutrition has some other illnesses, such as stomachache caused by intestinal worms.
Njoo hizi dawa mamebenda hizi tunabambiaka hizi dawa tunazipanaka wakati ya mavaksin, tunapitaka mwingine kwenda tunazipana, zinasaidia kwa ajili ya nyoka za tumbo.
That is why they have brought these mebendazole tablets.
Afya.
We always give these tablets during
Wakati ukipewa hii dawa, ndugu yangu, mama mpenzi, baba mpenzi, hii dawa usiende tia yula matela, usitie msakoshi, usitie msangazikaji yako aseme ni ya prestige.
vaccination everywhere we pass. The tablets helps to cure intestinal worms. Don't put it under your mattress, don't put it in your bag, or don't put it in your handbag, so that it's for the prestige.
Patia mtoto dawa kwa gisi vile mganga atakueleza. Afya. Na hii rasio hii soja hii tunasema hii bunga soja, haina sema ni ya familia, ni ya ule mgonjwa, imsaidie apate naye mwili kuwa nguvu.
Use it as prescribed by the doctor. Health. And this soy flour is not for the whole family, but for the patient, so that it can strengthen his or her health.
Afya. Vile vile kuna chakula nazo mbalimbali ziko hapa, tutaeleza kila chakula kisi mtaitumia.
Health. Also, there are some other different foodstuffs here.
Nadhani hapo mnaelewa kwa soja na kwa hii mebendazole.
We're going to teach you how you can use them.
Mnaelewa?
But I know you have already understood about soya and mebendazole tablets.
Si ni mchele hii? Nadhani tulishaka jifunza zaidi sana juu ya nyota ine za chakula.
Look, isn't this rice?
Na hii sasa mama nyambia seka ni nyota gani hii?
I think we have already studied about the four power food stars.
Mchele iko mnyota gani?
Now, who can tell me the rice is in which power food star?
Kuna kwa nyota ine za chakula, hii iko mnyota gani?
Every day I couldn't stop teaching you about that.
Les aliments de 4 étoiles. Tuna kila siku hii hata unafundisha, nafundisha, nafundisha.
Now, tell me, in which power food star is rice?
Unyambia mchele iko mu étoile gani, mnyota gani?
Afya. Mimi majina yangu ni Pendeza Luikecha.
Health. My name is Pendeza Luikecha.
Mchele ni étoile ya kwanza, yani nyota ya kwanza, chakula cha kuleta nguvu mumwili.
Rice is the first power food star, which brings strength to the body.
Afya. Dada apendeki Pendeza Luikecha alisema kama mchele ni chakula ya kuleta nguvu, manake ni nyota ya kuleta nguvu, na pale amejua, tumpige mikono.
Health. Sister Pendeza Luikecha said that rice is among a food which brings strength to the body. This is a good answer.
Ni chakula ya kuleta nguvu.
Can we clap for him?
Muzile nyota ine eyo ni chakula ya kuleta nguvu.
It is a kind of food which strengthens the body among the four power food stars.
Tulifundisha kama mchele, miogo, mutama, tonke manake miogo yote ile, miindi, bunga ya semule, bunga ya miindi yetu ya kawaida, donc miindi yote ile na miogo yote ile, mchele yote ile ni ya kuleta nini?
We have seen that rice, cassava, sorghum, maize, cassava flour, maize flour, all contribute to strengthen the body.
Nguvu. Afya. Chakula ya kujenga sasa.
Health.
Mwe dada mmoja atuambia se chakula ya kujenga, atuambie hiki na hiki na hiki.
Now, building food. Who can cite them?
Mu chakula ya kujenga muna aina mbili. Muna kujenga ya manyama na ya mambegu hizi zenu tunapanda.
There are two kinds of building food. One comes from animals and another from cereal.
Mara kwa mara niko nawaambia Na gala zinakosa ndani ya bahari.
Every time I tell you about the lack of fish in lake, instead of buying fish of 1,000 or 2,500 Congolese francs, better to buy 1 kilogram of beans if you have got 3 or 6 children, because beans, green pea, groundnut, help building your body.
Barabara kuemea dagala wa 2000 francs ama wa 2500 ni mmoja dagala wapata hapa. Emea kigozi ya maharagi kama kuna watoto tatu, watoto sita, watoto ine. Ile hii maharagi inasaidia kwa kujenga mwili. Maharagi inasaidia kwa kujenga mwili kuanzia maharagi, njegere, kalanga, inasaidia kwa kujenga mwili. Na soja inasaidia kwa kujenga nini?
Even soya,
Mwili. Na ndio maana ile soja tulionyesha inasaidia nini kwa kujenga mwili.
it helps also to build your body.
Afya mbo chakula.
Kama unavyotoka kusikia, huyo alikuwa ni mhamasishaji ambaye anahamasisha wamama pamoja na wazazi wengine kwa ajili ya afya bora ya watoto na familia, ambaye alikwenda kueleza mambo mengi kuhusu afya na ameeleza kuhusu chakula cha kujenga, cha kukinga mwili na kuleta nguvu mwilini.
This was a sensitizer who sensitizes mothers and other parents about the good health of their children. He explained many things about health and talked about building food, protecting food, and energetic food.
Hivyo basi punde tu tutakwenda kushuhudia tukio lote la kuanza kugawa na kupokeza huo msaada.
Soon you are going to witness the whole activity of distributing.
Kwa hiyo usitoke kando, karibu na TV yako au na simu yako ili kwamba uweze kushuhudia kila kinachoendelea.
Then don't go far from your TV or your smartphone so that you can witness what will be going on.
Wamama afya, wamama afya, tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa sababu tuliwakuta hapa toka jana, na labda mtajiuliza sisi ni akina nani, si ndio vile?
Mother's health, Mother's health, thank you so much. Since yesterday we've met you here, and sometimes you can ask yourself who we are, isn't it?
Sisi ni shirika ambalo linaitwa AC Company Faith in Tomorrow, Kiingereza hicho.
We are AC Company Faith in Tomorrow.
Yani AC Company imani ya kesho.
That's English, which means in Swahili, Imani ya Kesho.
Ni shirika la vijana wenu, ni shirika la wamama ambalo wanaungana pamoja na sisi kwa ajili ya kusaidia jamii katika mambo mengi.
It is an organization of your offsprings, also of mothers who united with us in order to help the society in different things.
Tunafanya mambo mengi, lakini kilichotuleta hapa ni kuja kusaidia jamii yetu, kwa kuwa tulikuwa hapa, tulituma kina watu wetu akina Eritie hapa wakuja kuonana na viongozi wa hospitali, tukaongea, tukaona kama hapa kuko watoto wanaharibika sana na hali ya kukosa chakula.
We have just done many things, but we are here for helping our society. We have sent our agents like Mr. Heritier to meet the leaders of this health center.
Kwa kosa sisi ni shirika ambalo hatujakuwa na uwezo mkubwa, tukasema kidogo ambao tutapata tutakileta kwenu.
And we talked and found that here many children affected by malnutrition because of misfeeding.
Jamani, afya afya tumewaletea nini? Sisi tumejichangachanga pamoja na mapatna wetu ambao wako nje, tumechanga tukapata sukari.
We are an organization which has not great means yet, but we have said that the little that we have is what we gonna share with you.
Yaani kila mtoto atapata, kila sehemu itapata ni 1 kilo. Maana sukari utapata 1 kilo, maharage utapata 1 kilo, mchele utapata 1 kilo, utapata pia na dawa.
Sugar, you will get 1 kilo. Rice, you will get 1 kilo.
Ile dawa tafadhalini sana, dawa inatunza, dawa inaharimisha.
Tablets, please.
Kwa hiyo mkuwe makini sana kufuata maelezo ya kina waganga.
For the tablets can cure and can kill.
Sisi ni kile ya kuenea. Hakikisha kama ile kile mtoto ameitumia.
You have to follow the instruction of the doctor.
Na kama alivyosema mwalimu, hichi chakula kisaidie mtoto mwenye yuko na asirika.
It's a complete cure, and make sure that the child has used it.
Isikiwe leo leo na mwenye iko yake sawa, ashatwanga uji, amekula, uji umeisha.
For the foodstuffs, please, let it be to the child who is suffering.
Mwenye alikuwa na haja nayo anakuwa anahangaika.
It's not for the one who is not sick, please.
Nadhani mtafanya vile wa mama. Afya. Afya.
I think you will do like that, mothers.
Jambo lingine tuliona huku kuna kibaridi baridi sana kwa watoto wenye kugonjwa.
Health, health. Another point, we discovered that this place is too cold for the children who are suffering.
Tukasema tutawaletea pia na nguo. Ile nguo usiende ushayo 3000 francs. Hakikisha mtoto wako aivale kwa sababu itamsaidia wakati wa kibaridi.
That is why we brought also clothes to cover their body.
Si kipo kinaanza hiki. Si baridi iko mingi huku. Mimi jana nilala huku, ni hatari.
Please don't sell it for only 3,000 Congolese francs.
Kwa hiyo mpatie mtoto nguo avae yeye. Sababu tulimletea yeye ndio mlengo.
Make sure that your child puts it on.
Kwa hiyo hata kwa ungeadi sasa tumeshukuru kwa mapokezi, tumeshukuru pia viongozi wa hospitali kutupokea.
This is a dry season, isn't it?
Kwa hiyo tunataka tuanze sasa kuwagawia na hakikisheni kwamba wenye watapata wale watu wenye watakuwa kweli wana haki.
Yeah, we are very thankful to your welcoming, even for the way the leaders of this hospital have welcoming us.
Toya baina toya.
Yaombe. Yaombe.
Twende twende twende.
Sifa, sifa.
Kama unavyoona watu wanaendelea kupata kabisa vitu ambavyo waliahidiwa kuweza kusaidiwa. Hapa ni pamoja na nguo za watoto pamoja na vyakula mbalimbali ambavyo unaviona kwenye mifuko hapa, na majina kama yanavyoitwa, kila mtu anaitwa kwa jina lake na kila mtu anapata huku akiwa anatabasamu na kufurahi kabisa. Kama unavyoona, kwa kweli ni jambo la kufurahisha na jambo lenye kuleta furaha na faraja katika watu ambao wana matatizo, wapo katika janga kubwa. Kama unavyoona wamama wakiwa na watoto zao wanapokea na kufurahi. Kama unavyoona mtoto japokuwa analia leo ni kwa sababu ya kuchoka pamoja na matatizo mengi sana, lakini mambo sio mabaya. Mama, pokea nguo yako. Unajisikiaje mama?
Merci.
Asante sana.
My name is Rehema Biage.
Kwa jina naitwa Rehema Byagi, mtoto anaitwa Ngena Furahisha.
My child's name is Ngena Furaisha. Her situation is complicated since she was born.
Hali ya Ngena tangu kuzaliwa yake, alizaliwa kwa na kilo 2.
She was born with 2 kilograms.
Kuzaliwa na kilo 2, nikatoka ku maternite nikaenda kunyumba, ningaliki na juma moya, nikakia lazwa na mtoto kuhara kuregea tu sana, nikamaliza inga yote mzima niko mhopitali, nikatoka nikaenda kunyumba.
I came back from the maternity. After one week, the child was hospitalized. The problem was the diarrhea, and she was becoming very weak. I spent a whole week at the hospital. After 3 days, I was hospitalized for the second time.
Mie kufika kunyumba ningaliki na siku 3 tena, mie huyo nakia na mtoto ni ile ile tu hali ya kuharisha na mtoto kushuka tu sana, kilo kwa kidogo, narudia tena naenda kunyumba, ni hivyo hivyo tu, kulazwa siwezi hesabia.
The problem was the same: diarrhea, weakness, and loss of weight. From there, I can't count the number of times I was hospitalized with my child, but nothing changed her.
Mtoto wangu yale ibadiliki hadi mpaka mtoto abikuwezekana akakiatiliwa kukinda, kutiliwa kukinda hali ni ile ile tu, mtoto ni kuzidi tu kushuka, na hadi mpaka hivi leo mtoto tangu azaliwe hivi anaeneza miezi 6, maana nanisumbua nakosa hadi raha.
But it was in vain. She now has 6 months older, but things can't change. I'm disturbed with this situation.
Ni kila mara nikiona hali natokea vile juu sina uwezo, nakimbilia kwa hospitali ndio kwenda ndapata nguvu ya mtoto.
I have no means. Whenever there is the same situation like that, I have to go to the
Maana najisikia tu raha na mzidi tu.
Na umepata nini na nini?
hospital.
Nilipata mchele kilo 1, nilipata maharagi kilo 1, nilipata soja kilo 1, nikapata na dawa, nikapata na majani chai.
What have you got? I have got rice, I've got beans, I've got soya flour, tablets, and the tea leaves.
Katika hivyo vitu
Na
What have you missed?
unaona nini ambacho umekosa?
I've missed nothing.
sikukosa kitu, nafurahia sana.
I'm really very happy. What can you tell to the AC company?
Na una lipi la kuiambia AC Company?
Izidi kuendelea na izidi kutujua juu ya sie watoto wanasumbuka sana juu ya kukosa afya, na kilo ni ndogo zilikuwa nazidi kushuka juu ya kukosa kimaisha na magonjwa.
I wish it continued doing like that. So our children are suffering and they are losing weight.
Mimi naitwa yule Mese Mbongwe, mtoto wa Bashimwenda.
My name is Bele Messie Elango from Bashimwenda family.
Siku ya leo upo hapa na mtoto wako, mtoto ana hali gani kwa sasa?
Today you are here with your child. How is it feeling now?
Mtoto ni mgonjwa, lakini tulishukuru sana kuona ile nani
The child is suffering, but we are very delighted for the little help we have got from AC Company.
ile angalau yenye tulipewa, tukashukuru sana kwa watoto. Tulishukuru sana kwa watoto kabisa.
We are very happy for that, really.
Ni ile angalau yenye tulipewa, tunashukuru izidi juu ya watoto.
And we need it to be multiplied, because if it is multiplied, children will regain their good health.
Tunashukuru sana sana sana, izidi. Kama inazidi kwa watoto, na watoto wengine watapata afya kwa ile angalau yenye tulipewa.
Mtoto anasumbuliwa na nini sasa?
What is wrong with your child?
Magonjwa mtoto ni tumbo kuluma, mwili moto, hatujue diare, hatujue kama ni nini.
The child's problem is a stomach ache, high temperature, diarrhea. We don't know what is it.
Amepata dawa?
Amepata dawa,
Have you gave it some medicine?
Na hii siku zote za nyuma mtoto alikuwa anaendelea kupata dawa kwa ajili ya hiyo matatizo?
Yes.
alikuwa anapata dawa kwa nani, kwa hospitali yetu, lakini bugonjwa ni bugonjwa tu, hatujue kama ni nini
Medicines, but things can't change. We don't know really what is the problem of this child. How old is your child?
juu ya nani ya mwili yake.
It is 1 year and 6 months older.
Mtoto iko na miezi mingapi au miaka mingapi tangu azaliwe?
Iko na mwaka na miezi 6.
Naam, siku ya leo uliweza kupata msaada kutoka AC Company.
Today you have got a help from AC Company.
Okay.
AC Company imekusaidia.
How do you feel?
Sawa.
Unajisikiaje?
Nasikia vizuri sana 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 ile nani ile msaada.
I'm very, very good that for that help.
Tunashukuru sana na muzidi muzidi kuile msaada muzidi.
And go on multiplying that help. What have you got as a help?
Pata nini na nini katika msaada?
I've got rice, beans, tablets for the child, sugar,
Nilipata mchele, nikapata maharagi, nikapata dawa ya mtoto, nikapata sukari, nikapata soja.
soy flour. I'm very happy indeed for that.
Nashukuru sana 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 sana, nashukuru sana.
I see the child has got a cloth in his hand.
Naona mtoto yuko na nguo mikono, hiyo nguo imetoka wapi?
Where does it come from?
Amepewa hii msaada.
He has got it as a help.
Na umejisikiaje wewe kama mzazi mtoto wako kupewa nguo kama?
How do you feel for you as a parent?
Nashukuru sana sana.
Na unaiambia nini AC Company ambayo imekusaidia leo?
I'm really very happy. What is your recommendation for AC Company?
Nilishukuru sana sana sana, naizidi kuwa furaha manga manga nose ekyo furaha ile manga onile manga nibweti mwana umwenda na bito byaye bwana undo furaha ajabu manga nose naswakelwa eka.
I'm very, very happy for this help. And I wish AC come to go on doing like that. I've got foodstuffs, clothes. Really, I'm very, very happy. My name is Furai Sebe.
Majina naitwa Furaha Esobe.
What is the child's name?
Mtoto anaitwa nani?
Mariamu Wilonja.
Mariamu Wilonja. Can you tell us how the child is doing now?
Naam, hebu tuambie afya ya mtoto ikoje kwa sasa?
Mtoto tumeshukuru kwa sababu watoto walikuwa wanashinda na njaa na wako wagonjwa, lakini kwa hivi tunashukuru kwa sababu tumepata ile msaada, itawasaidia kwa kidogo kwa kula, kwa sababu
We say thank you because children were passing the day without eating while they are suffering. But thanks for this help. It's going to help them to... What is
Anasumbuliwa na nini mtoto?
watoto wanagonjwa magonjwa tu wako na harisha, na ile kuharisha inawazofisha sana, tena wanaharisha wanashinda hivyo bila kula.
wrong with the children? The children's problem is diarrhea due to the lack of food. They become very weak.
Lakini tunashukuru sana kwa sababu hii msaada itawasaidia kwa hii masiku kwa kukula.
But we are very happy because this help going to help them for these days.
Tutawakorogea bui ya mchele, itawasaidia kwa kukula zaidi.
We'll be preparing porridge of rice, and we hope this will help
Kwa hiyo tunashukuru.
Na leo umepata msaada, ulipata nini na nini katika msaada huu?
them. We are really very happy.
Nimepata nguo, nimepata mchele, tumepata maharagi, tumepata sukari, tumepata majani chai.
What have you received? I've received cloth, rice, beans, sugar, tea leaves.
Kwa hiyo tunawashukuru sana.
So we say thank you for that. How do you feel to get this help?
Umejisikiaje kupata huu msaada?
Nimejisikia raha sana kwa sababu tumesaidia kabisa, tumepata hata na dawa ya watoto itawasaidia ile tumbo.
I feel good because we are helped. We have even get tablets for our children.
Unaweza cheka kidogo kuonesha furaha yako.
Now, can you laugh a little bit?
Ndio nacheka.
Asante. Naam, na baada ya zoezi la kuweza kupokeza msaada kuisha, hatimaye hapa tuna watu ambao waliweza kunufaika na msaada huo.
Now, after the distribution here, we have people who have benefited
Wamama, hamjambo?
the help. Mothers, hello.
Afya?
Health, health.
Afya?
I can see you are very happy and you are smiling.
Naona mnafurahi kabisa, mnatabasamu. Inakuwaje hiyo?
How is that?
Asante sana mama, unaitwa nani?
Mother, what is your name?
Naitwa Pendeza Lwikecha.
My name is Pendeza Luikecha.
Mtoto wako amepata nini?
Mtoto wangu amepata maharagi, sukari, soja, mchele na majani chai.
What has your child received? My child has received beans, sugar, soy flour, rice, and tea leaves.
Watoto wote wamepata hivyo?
Is this for all the children? Yes.
Hebu tucheke kwanza kidogo.
Can we laugh a little bit?
Naam. Mama Pendeza, ulijisikiaje wewe kama wewe?
Mother Pendeza, how did you feel personally?
Mimi nimejisikia furaha sana tena nashukuru shirika la AC Company.
Personally, I am full of joy, and thanks to AC Company.
Mungu awabariki juu siku ingine mupate kutujali.
May God bless you so that you can care about us for another day.
Asante. Hivi mama na ninyi mnafurahi?
Ndio.
Mbona hatucheki?
Why are you not laughing?
Nacheka.
Oh. Thanks a lot.
Asante sana. Kama unavyowasikia wamama wanafurahi kabisa, wakifurahia kupata msaada huu kutoka shirika la AC Company, na wanaiombea maisha marefu kabisa, maisha mema, tena maisha marefu yenye mafanikio, ili kwamba siku nyingine waweze kuja kutoa msaada kama na huo.
As you see, moms are really very happy to get this help from AC Company, and they are praying for it an everlasting life, so that another day they can just get something to bring as a help.
Wewe kama wewe unanitazama hapo, una lipi la kuongea kuhusiana na hili?
You who are watching me there, what can you say about this mama?
Hawa mama wana matatizo mengi sana, sio sisi tu ambao tungeweza kuwasaidia, hata wewe ungeweza kufanya hivyo.
They are really suffering. Not ourselves can do like that, but you also, you can do it.
Basi kama una moyo mwema, uweze kuwa na moyo kama mimi, kama sisi, ili kwamba uweze kuwasaidia mama kama na hawa ambao wanaathirika na matatizo mengi sana.
So I'm not myself who can do that, even you also, you can do so.
Kumbuka hapa ni katika kijiji cha Lweba, katika sekta ya Tanganyika, ni tarafani Fizi, na hivi karibuni tu tutakwenda kuelekea katika maeneo mengine kwamba tuweze kufanya mengine ambayo yanatuhusu.
Remember, we are at Lweba village in Tanganyika sector, Fizi territory. In a couple of minutes, we are going to be somewhere else to do something like that.
Nisingekuwa muungwana kama nisingeweza kukuletea hiki ambacho nitakuletea kwa muda kama na huu.
If I was not kind enough, I wouldn't bring this for you.
Hapa nipo naye mama mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa kituo hiki cha afya, niweze kupata muda wa kuweza kuongea naye.
Here we are with the lead of this health center.
Mama, hujambo?
Hello, mother.
Jambo.
Jitambulishe kwa majina.
Can you introduce yourself?
Kwa majina naitwa Salama Wisanda Francine.
My name is Salama Wisanda Francine.
Wewe hapa kwenye hospital wewe ni kama nani?
Who are you here?
Tuambie kwanza.
Mimi ndiye infirmiere titulaire wa centre de santé ya Lweba mu zone de santé ya Fizi, ya Nundu.
I'm the chief of this health center.
I say, mama kama mama ameweza kupata nafasi ya kuwa msimamizi wa kituo cha afya.
Yeah, the mother has got the chance of being the chief of this
Hongera sana mama.
Merci sana.
Siku ya leo umeweza AC Company imekuwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa msaada.
health center. Thanks, mother. Today, AC Company is here to give help.
Hebu tueleze kwanza ni matatizo gani ambayo mnakumbana nayo katika kupata misaada au katika mambo ya kuweza kusaidiwa hapa, matatizo gani ambayo mnakutana nayo?
Now, can you tell us what are the problems that you are facing as far as helps are concerned?
Matatizo tunayokutana nayo ni matatizo ya malnutrition katika mungini yetu ya Lweba.
The problem that we encountered here in this village,
Mie nayua ku mungini yetu ya Lweba tunayo matatizo juu ya malnutrition.
I know it is only malnutrition.
Malnutrition tunayopata hapa Lweba, tuna kipindi tunayopata malnutrition juu ya vita.
Malnutrition we have here, it's due to the war.
Sababu mie nayua tulikimbiaka sana mungini yetu ya Lweba, mashamba hakuna kulima, na ile ilisababisha watoto baingie mu malnutri.
Yeah, sometimes we run from our village, we can't cultivate, and this, for lack of food, child are getting in malnutrition.
Kia pili, magonjwa iliingia ya mingi katika mungini ya Lweba na ikasababisha watoto kuingia mu malnutrition, na ile malnutrition tukafurahi sana sababu kenye tinasaidiaka mu malnutrition ni dawa na chakula, sababu chakula ni dawa ya kabambi katika mwili ya mutu, na tunafurahi sana kupata bapartenaire banatukuta leo katika mungini yetu ya Lweba tariki 24 mwezi wa 7, na tunafurahi sana kutuletea chakula kidogo, mchele, maragi, sukari na vinginevyo, na ile tunafurahi sana na tunaweza penda apres kama itakuwa 2 mois à 3 mois, tunaweza penda barudilie kuleta ile chakula, sababu njala inakuwa ya mingi sana katika mungini yetu ya Lweba.
Yeah, food, the lack of food also, it causes that. And we are really very happy. What helps to cure malnutrition is food. Food is really a good medicine for a health of a human body. And we are very happy for our partners today. They found us today in July 2023. We are really very happy to bring this help for us, like rice, beans, sugar, and so on. We are really very happy for that. And we wish not only for today, after 3 or 2 months, you can, go on doing like that, because, there is hunger in this village.
Na tofauti na AC Company, kuna shirika lingine ambalo limeshakuja kutoa msaada hapa?
Apart from AC Company, is there in another organization which helped you here?
Yaani kwa hii periode vraiment tuyaona ingine partenaire mwenye anatuletea hii msaada ya michele, anatuletea hii maragi, hakuna.
In this period, really, I can say there is no other partner who brought a help like this, like rice, beans, no, really.
Tuko na bapartenaire biko natuletea soja na ile makindakinda yenye watoto biko napata, na ile tunafurahi sana na tunaweza penda tena murudilie kwa hii kitendo.
We have got partners, they bring soy flour and plump nuts. So we are really thankful for what you have done, and we wish you to do it again.
Kwa hiyo AC Company imekuwa ya kwanza kuweza kutoa msaada kama na
AC Company is the first
Ndio.
Na unaiambia nini AC Company kwa hiki ambacho waliweza kukifanya?
to give the such kind of help. Now, what can you tell to the AC Company to what they have done?
Kwa partenaire mwenye anafika leo, naweza penda tena barudilie, yani bishishie leo.
Really, I can say not only for today. I wish it goes
Haikuwa sasa sababu tulifika mwezi wa 7 tariki 24 njo mwisho.
doing like that.
Naweza penda tena ikuwe mwezi wa 9, ikuwe mwezi wa 10, tuone tena ile msaada yabo hapa Lweba.
I can wish really, even in September, in October, to see again a help like this at Lweba.
Sasa hivi tupo kwenye TV, tupo live kabisa. Kuna watu ambao wapo Umarekani wanatutazama kwa muda kama na huu, kuna watu ambao wapo Canada wanatutazama.
Now we are on TV. There are people from America and Canada. They're watching us.
Una lipi la kuambia watu kama na wale?
Now, what can you tell them?
Na ndio maana nawaambia warudilie tena, sababu isikuwe mara ya mwisho ase tulileta ile maragi ikuwe ya mwisho.
That's why I'm telling them to repeat or to go on doing like that, so that can not be only for today.
Sababu ukizoeza mtu unamuletea ile dawa tena unaikata, yani unamuua.
As a person is accustomed of taking a given tablet or a medicine, if you don't give him it, he can even die.
Lakini wakirudilia tena tutafurahi na tutazidi kufurahi kuwaona, sababu natuletea misaada.
So if they go on doing like that, really we'll be very happy.
Tunakushukuru sana mama.
Thanks a lot, Mother.
Asante.
Na kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa Lweba na Kandali, hatimaye tumekwisha malizana na Lweba, na hapa tulipo sasa ni katika kijiji cha kwanza kabisa cha sekta ya Mutambala.
As I promised you that we'll be at Lweba and Kandali, we have already finished at Lweba. Here we are in the first village in Mutambala sector.
Hapa ni katika kijiji cha Lweba. Kama unavyoniona nipo tayari barabarani, nataka kuelekea kwenye kituo cha afya cha Kandali ili kwamba kuweza kutoa msaada wa vitu ambavyo nimekuambia hapo awali.
I'm on my way going at Kandali Health Center so that we can give a help there as I promised you.
Mimi ni Faraja Masala Jale Prince na hii ni AC Company TV nikishirikiana na kitengo cha kijamii kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
I'm Faraja Mansell the Prince, and this is AC Company TV. I'm collaborating with the Department of Social from AC Company Faith in Tomorrow Incorporated.
Karibu twende pamoja.
Come with me.
Ndiyo, mimi kwa jina ninaitwa Mwenye Asumani, mganga makamu wa kituo cha afya cha Kandali mtaa wetu wa afya wa Fizi.
My name is Benemwat Asumani, the sub-chief of this health center.
Nadhani Hapa mbele yenu tunapokea wadhamini wetu AC Company kutoka Uvira ambao wako pamoja nasi kwa mchana wa leo, wanakuja kutuona na wanatuletea msaada juu ya watoto wetu ambao wanagonjwa na ugonjwa wa utapiamlo.
As you can see, we've got here our partners, AC Company from Uvira. They are with us here today. They are here to bring us a help, to give us a help for our children who are affected by malnutrition. Health.
Afya.
Among things they bring to us, there are different things.
Mubile vitu vyenye wanatuletea muko vitu mbalimbali, muko mavyakula.
There are foodstuffs, health.
Afya.
The foodstuffs that they bring for us is food to increase weight for our children.
Vyakula yenye banaleta ni mavyakula ya kuongeza bilo kwa batoto. Hii mavyakula yenye wanatuletea aina mavyakula aseme we sababu we mama ndio unavipokea aseme ni vyako wala ni vya jamaa mzima.
It's not for mother, father, or for the whole family.
Hii mavyakula ni mavyakula ya kuongeza kilo kwa ule mtoto mwenye anagonjwa ile bugonjwa ya utapiamlo.
It is only for the patient who is suffering from malnutrition. Health.
Afya. Mwile mavyakula muko amo sukari, yani kila mtoto atakuwa na haki ya kilo moja ya sukari.
Now, among the foodstuffs, there are sugar. Each child will get 1 kilo of sugar and 1 kilo of soy flour.
Mavyakula muko soja, kila mtoto atapata kilo moja ya soja. Afya. Mwima vyakula muko mchele, kila mtoto atapata kilo moja ya mchele.
Also, each child will get 1 kilo of rice.
Afya.
There are also tablets.
Mwima vyakula pia muko madawa, kila mtoto atapata kidonge kimoya ya dawa cha kumkingilia magonjwa ya tumbo.
Every child will get tablets to fight against stomachache.
Afya. Sababu hii madawa yenye tunakuwaka tunatumia ya utapiamlo ni madawa yenye tunakula, tena ni iko sawa vile chakula, na mtu hawezi pata apeti kama iko na vidudu mtumbo yake.
Medicines that we use to fight against malnutrition is medicine that we eat. You can't get a good appetite if you
Afya. Pia muko na manguo yenye kila mtoto mwenye kuwa anapokea ataenda anapokea manguo hapa ambayo mzamini wetu AC Company anatuletea kutoka Uvira.
have got a stomachache. Also, apart from foodstuffs, you will also get clothes that our partner AC Company have brought for us today.
Afya. Kwa hiyo wamama, nitawasihi sana hii vitu ambavyo tunapewa na mzamini wetu kuvitumikisha mzuri.
Mothers, please, things that we are going to get here,
Hii vitu ni dawa zenye tunapewa, ni chakula, lakini ujue kama ni dawa.
do use it carefully. These are foods, but also medicine.
Ukitumikisha kwa mtoto wako tu yeye umoya anakula hii soja, sukari, hii mchele, maharagi.
Make sure that you use them to give your children so that you can, fight against malnutrition.
Afya. Nadhani muko na maharagi kilo moja pia ya maharagi. Afya. Hii yote mavyakula ukitumia mzuri kwa ule mtoto wako kilo zitapanda.
If you use it for your child, he will increase his weight.
Afya. Kilo za mtoto zitapanda, na kwa kilo za mtoto kupanda ndo sababu ndo kupiganisha ile bugonjwa.
And when the weight is increasing, it means you are fighting against malnutrition.
Afya. Mara kwa mara nakuwa nabambia bugonjwa utapiamlo ni bugonjwa sababu ni upungufu, yani chakula yenye uko nakula wewe, chakula yenye uko nakula wewe, yani chakula yenye mtoto yuko nakula haiko nafikia kuridhisha haja ya mwili yake.
Always I tell you that malnutrition is a kind of illness, and it's a lack of food, because the food that your child is eating, it's not enough for its body.
Gisi masiku itaenda mwenda masiku mwenda masiku, kila siku mtoto yuko anabakia na retare ya chakula, ndo pale utaenda kutanisha mtoto baada ya siku kadhaa mtoto anadevelop ugonjwa yenye tunaita utapiamlo.
And if it goes on like that, the child will be affected with the malnutrition.
Na kama mtoto akianza kula mzuri, sasa vile unapewa hii chakula, unitumikisha tu mzuri, unatumikisha chakula mzuri, unaikula mzuri kila mara unakukulisha mtoto wako, ile bugonjwa itaisha.
When the child starts eating well, like the food stuff that we've got here, if you use it regularly for your child, he will get over health.
Afya. Ni sasa na kitu tunabambiaka pia kuhusu kindakinda.
It's like we tell you about Plumpy'Nut.
Kindakinda nayo ni dawa.
Plumpy'Nut also, it's a kind of medicine.
Afya.
It's not food.
Kindakinda ni dawa, haina chakula, sababu wengi wanakuwa wanadhani labda kindakinda ni nini, ni chakula.
Many of you think that it's food. No, it's not food.
Hapana, ni dawa.
This is a medicine.
Tumikisha hayo mzuri purke mtoto wako apate mwili, atoke mwile bugonjwa ya nini ya utapiamlo.
Use it carefully so that your child can get over.
Hivyo hivyo tunasisitiza hata vyakula mbalimbali yenye mko mnakula hata manyumbani kwenu, ujue ya kwamba chakula ndo dawa ya kwanza ya mtu.
Even in different kinds of food that you eat at home, know that food is the first medicine you can use.
Chakula hii ndo dawa ya kwanza ya mtu. Mtu mwenye yuko anakula chakula mzuri, mtu akiwa yuko anatumia chakula mzuri, hata magonjwa inapungukaka.
If you are eating good foods, even illnesses will be reduced in your body.
Huku kwetu kama magonjwa iko mingi ni sababu chakula ni ya kidogo. Afya. Kwa hiyo tujikaze sana, tujikaze sana kukulisha watoto wetu mavyakula zaidi sana hii vyakula yenyewe tunaletewa na mzamini wetu AC Company, tuitumikishe mzuri burke batoto yetu barekipere.
Please take courage on giving your children good foods so that they can recuperate their good health.
Afya. Lakini utatoka nayo chakula hapa demai na mie ulipokea na mie nilipata demai.
Yeah, I know some of you after here, you will tell even your sister-in-law, oh, I've got rice, I've got I don't know what.
Unakamata ile maragi yenyewe ulipewa unapatia demai, mchele unapatia shangazi, yote unarudia kunyumba ushakuwa bure, utakuwa saa vile uko mpumbavu, aujue kenye kiko.
Oh, lolo, you'll be like a stupid.
Afya. Ujue kwamba abavamie ule mtoto wako, ujue mganga akisha kwambia mtoto wako iko na bwaki, ujue vile mtoto iko na bwaki.
Okay? If you have been told that your child is suffering from malnutrition, make sure that really he is suffering.
Na bwaki ni bugonjwa ambayo inatunzwa tu na nini?
And this is illness, which is cured by.
Na chakula. Afya.
Nilivyokuambia mpenzi mtazamaji ya kwamba tutakuwa Kandali.
As I've told you, dear friends, that we will be at Kandali.
Sasa tumeshakuwa Kandali hapa tulipo, na kama unavyoona nyuma yangu tayari vitu vya kuweza kuwapokeza watu vipo tayari, na kwa ajili ya hiyo tutakwenda kuwapokeza watu tayari wameshakuwa hapa kama unavyowaona, na kama nilivyokuambia kwamba ni vitu vingi ambavyo tutakwenda kupokeza hapa Kandali, pamoja na mchele, maharagi, sukari, unga wa soja pamoja na dawa, hivyo vikishindikizwa na nguo za watoto kuweza kuvaa.
We are already at Kandali. As you can see behind me, there are things that we are going to help, and they are really ready. So we are going to give them the help that we have brought them. As I have told you that there are many things that we are going to give as a help. It includes rice, beans, soy flour, tablets, even clothes.
Chakula hicho ni kwa ajili ya wale watoto ambao wanaathirika na janga la kutapia mlo katika kijiji cha Kandali.
And this food is for affected children.
Hapa ni katika kijiji cha kwanza kabisa cha sekta ya Mtambala ukitokea Uvira.
And this is at Kandali, the first village.
Hapa ni Kandali ambapo kutakuwa kufanyika na zoezi.
The first village from Uvira to Mtambala.
Hii ni AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated ikishirikiana na kitengo cha kinachohusika na masuala ya kijamii kwenye shirika hilo, ndipo tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kufanya hivyo.
This is AC Company TV, the choice of many, a branch from AC Company Faith in Tomorrow Incorporated, which collaborates with the social department in the same company.
Kwa hiyo nitakuomba uweze kushuhudia tukio lote kuanza mwanzo hadi mwisho, twende pamoja.
We are here for that issue. So please be ready to witness what will be going on up to the end.
Na tayari ni muda wa kuweza kupokeza, hivyo nawakaribisha watazamaji mje mshuhudie kile ambacho kinaendelea, na tayari wamama wameshakuwa hapa pamoja na watoto ili kwamba waweze kuwasaidia watoto wao kuweza kupokea hivyo vitu.
So this is the time to start distributing. Please, dear fans, be welcome to witness what will be going on here. You can see all are ready here for this issue.
Hivyo nakuomba njoni karibieni muweze kupokea kile kilicho chenu.
So please be ready so that you can get what you deserve.
Yaani mama anapokea mfuko mmoja ukiwemo vitu vya kula vya kutosha pamoja na dawa, na baada ya kupata dawa anapita kwenda kupokea nguo kwa ajili ya mtoto.
Each one is getting one bag with enough foodstuffs, tablets, and after getting the tablets, he go immediately to get the
Bangoe kuda ungo
medicines and the foodstuffs.
ngoya kungo.
Na zoezi la kuweza kupana vitu inaendelea, na sasa hao nilio nao hapo wamekwisha kupata vitu vyao.
Yeah, the activity of distributing things, it is going on.
Wamama oye!
The one I'm with them here, they have already got their help.
Afya afya!
Health.
Naona mnafurahi sana, si ndio eh?
For all.
I can see you're very happy, isn't it?
Hebu onyesheni kwanza nguo zenu ambazo mlipewa.
Yes.
Can you show me the clothes that we've got?
Wow, vizuri sana.
This is it.
Lakini pamoja na hiyo wameweza kupata hata chakula. Naomba hicho chakula muweze kuonesha kwa watu, ni kwamba wale wanatazama wakione.
Yeah, with things that they have got, they've also got foodstuffs. Can you show it, please?
Aisee, kwa kweli ni furaha kubwa sana kuweza kupata hivyo vitu kwa ajili ya watoto wetu.
Really, we are very happy for the things that we've got for our children.
Lakini msisahau ya kwamba mliweza kupewa maagizo ya kusema kwamba hicho chakula hicho ni kwa ajili ya watoto wale ambao ni waathirika.
So please remember the food is for the children who are suffering, please.
Kwa hiyo msiweze kufanya vitu vingine ambavyo vitakwenda tofauti. Afya, natumaini mnaweza kufurahi sana eh? Aba makaila keke. Asante sana.
Thanks a lot.
Jina naitwa Kashindi Amani
My name is Kashindi Amani.
Mtoto wako anaitwa nani?
Masoka Sadiki,
My child is Masoka Sadiki.
Mtoto wako yupo hapa hospitalini anasumbuliwa na nini?
My child is here at this hospital because she's suffering from
anasumbuliwa na ugonjwa wa bwaki,
Ana miezi mingapi au miaka mingapi?
malnutrition.
iko na miezi 11.
She has 11 months old.
Na siku ya leo umeweza kupata msaada kutoka shirika la AC Company. Wewe kama wewe unajisikiaje kupata msaada?
And today you have got help from Ace Company. What do you say?
Najisikia furaha sana,
I'm really very thankful for this.
furaha kubwa sana baba, ujitahidi.
Really, I'm very, very happy for this.
Na katika huo msaada umepata nini na nini?
And go on with this.
Nilipata maharagi, mchele, sukari na soja na dawa
With this, I've got beans, rice, also sugar. I've got soy flour and also tablets.
Haujapata nguo kweli?
Didn't you got also a gloves?
na nguo.
Yes, I got it.
Katika kupata hivyo vitu wewe umejisikiaje kupata hivyo vitu sana?
Getting these things, how did you feel?
Nilijisikia sawa sana, sijue kama nifanye nini.
Really, I feel great getting this. I couldn't know how I could get this.
Furaha kubwa sana,
But if I get this, really, I'm very happy.
Na unafikiria hivyo vitu vitakusaidiaje katika maisha ya mtoto?
And with this, how is it going to help you?
vitasaidia mtoto sana, atakula vyo mzuri, itamsaidia na mwili yake kukua mzuri.
Really, it's going to help me because my child's gonna eat in a good way. She's going to wear his clothes, and also she's going to get very good things with this.
Una neno gani la kuiambia AC Company? Unasema nini juu ya AC Company?
Basi sahau bazidi tena kuleta msaada, watoto waendelee na afya mzuri sana.
Really, I'm sure, and I'm praying for you to not even live in this and go on with this so that children get good health with
Unapatikana wapi?
Kandali.
this. Here we are at Kandali.
Jambo baba.
Jambo sana.
Morning? Yes, morning.
Unaitwa nani kwa majina?
Mi kwa majina najulikana Furaha Makutano, niko mkaaji wa hapa Kandali.
My name is Furaha Makutano from Kandali.
Na mwanao ambaye umembeba sasa hivi anaitwa nani?
Mbo huyu anaitwa nani Pai Furaha,
My child is Furaha.
Anaweza akaangalia kwanza huku.
njo majina yake.
Can you show her here?
Ndio anaweza angalia.
Yes, I can.
Mtoto wako anasumbuliwa na nini?
What is she suffering from?
Mbo mtoto anasumbuliwa na ugonjwa wa mtapiaulo.
She's suffering from malnutrition.
Ni kwa sasa ana miaka mingapi au miezi mingapi tangu azaliwe?
How old is she?
Mbo hivyo ana miezi 6.
She is 6 months old.
Na huo ugonjwa, wewe kama mzazi, huo ugonjwa unajisikiaje mtoto wako kuwa na ugonjwa kama
With this now illness, how do you feel to find that your child is suffering from this disease?
Mbo mimi antuka nasumbuliwa sana na hii ugonjwa, ni kukosa matumizi ya kula zaidi.
Really, I'm very suffering because this disease, it comes from the lack of the food.
Huku kwetu Afrika hatuna chakula, na wazazi sawa vile mama kupungukiwa na maziwa, na ile yote inasababisha mtoto kukosa kilo, na ile mgonjwa inamfikia.
And I can see yourself here in Africa, really we're suffering. Ourselves as parents, we don't have anything. And her mother doesn't have also the breast to feed her. That's why now she's losing weight, and now she's continuing like that.
Naam, siku ya leo AC Company TV imeweza kuleta msaada.
How do you feel now to see that Ace Company brought the you for you?
Wewe kama wewe umejisikiaje kupata msaada kutoka AC Company?
Mimi nina furaha sana antuka, wasikomee hapa, waendelee na kutusaidia, kwa maana sisi huku kwetu Afrika, hapa kwetu Kongo au Kandali, chakula inakosa sana, na ndio maana watoto wanaathirika sana na hii ugonjwa.
Really, I'm very happy. Really, I wish them to still continue doing things like this so that they can help us in different ways. Because here in Africa, especially in Congo, you can find that it is very rarely to find food. That is why many people are suffering from this disease.
Na katika vitu ambavyo umeweza kupokea umepata nini na nini?
With the things that Ace Company brought, what did you find?
Nimepata maharagi, sukari, soja,
I got sugar, beans, also soy flour. I found also tablets and also gloves.
vidonge sawa vile dawa na nguo.
Na hivyo vitu wewe kama mzazi wa mtoto huyu Pai vitakusaidiaje?
With those things that you have got now, what are they going to help you?
Vitamsaidia kuongeza kilo, labda inaweza msaidia kutosha hata ile ugonjwa wa mtapiaulo vya vile.
They are going to help me, and with this food is going to help my child to get, again, to recover from illness, and she's going to get good.
Kuna kitu ambacho umekosa katika hivyo?
Hakuna hata kimoja, vyote ninaeneza kabisa nilipata.
Really, I didn't miss anything from all the food that they have brought.
Na una lipi la kuiambia AC Company ambayo imeweza kuleta msaada?
What do you now say for S Company?
Mbo mimi naweza iambia kama waendelee kutukumbuka, wasikomee hapa, wakuwa wanatukumbuka kila mara hapa kwetu Kandali, kijiji chetu cha Kandali.
Now, I can say to S Company, I wish them to continue like this. They can even be remembering us in different ways, to not even forget our village here, Kandali.
Kuna watu ambao wapo Marekani wanakuangalia kwa muda kama na huu, ambao wanaweza wakawa na nia ya kuweza kuleta msaada mwingine tena.
There are people who are watching you at this time. What do you tell them?
Unawaambia nini watu kama na hao?
Mimi nawaambia waendelee tu, wasikome kabisa, Watusaidie, maana kwa muda huu sisi tuna njaa sana, hatuna chakula, na ile yote watusaidie.
Really, I tell them to still continue doing things like this. Because you can see yourself, we're suffering here. We don't have anything. We have really hunger and we're suffering from it.
Ingine tunaweza pendelea waongezee,
That is why we can wish them to continue and even add up things that they have brought.
walete na nini na nini ya kuwa inatusaidia sisi wazazi na watoto.
They can even bring other things, other materials, so that we can get something from them. And as they can help us parents, even though they are not far from us.
Uko ku centre de santé Kandali, unaiambia nini centre de santé Kandali?
Mbo naambia tena nashukuru kwanza centre de sante yetu kwa malezi ambao wanatulea hapa kwetu, wanatusaidia kukuja msaada, wanakuwa prida kabisa kutuambia, na sisi tunakuya pokea ile msaada.
I say also thank you for this health center, for the way that they are taking us, because really they are helping us in different ways, and when there is any help, they are bringing it for us.
Tuna
Kwa jina naitwa Biosa Charlotte, ni mkaaji wa hapa Kandali.
My name is Biosa Charlotte. I'm living here at Kandali.
mtoto wako anaitwa nani?
What's your child's name?
Mtoto wangu anaitwa kwa jina ya Adela Ibrahimu.
My child is Adela.
Naona yupo mgongoni amelala.
I can see that she's on her back.
Analala, muonyeshe kwanza kidogo.
Is she sleeping? Yes, she's sleeping. Let me show you.
Huyu mtoto anasumbuliwa na nini hasa?
What is she suffering from?
Mtoto wangu anasumbuliwa na magonjwa ya utapiamlo.
Really, she's suffering from malnutrition.
Kwa sasa ana miezi au miaka mingapi?
How many years does she have?
Ana miezi 9.
Really, she has 9 months old.
Na wewe kama mzazi, hilo swala unalipokeaje? Wewe mtoto wako unajisikiaje wewe?
How do you feel to find your child in this situation?
Mtoto wangu kupokea hii chakula ni mahangaiko ya kukosewa maziwa na tena ugonjwa yenyewe unasumbua kwa hii ya bwaki.
Really? To get these things from ACE Company, and it is very grateful. And if you can see, this child, she's suffering from this illness because she misses the breast to feed
Ni pole sana tena najipa pole sana, sijue kama nifanye nini.
Na siku ya leo AC Company imeweza kuja kukuletea msaada kwa ajili ya mtoto wako.
her. That's why she's suffering like that. And now today, ACE Company brought to you help.
Wewe kama wewe unajisikiaje?
How do you feel?
Mimi kama leo najisikia raha sana tena raha sana, na basiachilie hapo, waendelee na hii msaada tena, tutawapa courage courage courage.
Really, I'm feeling very happy. I'm proud of this. That is why I can say that they couldn't even stop by here. They have to continue so that they can help us in different ways.
Na katika vitu ambavyo mmeweza kupata nini na nini?
Mimi nilipata mchele, soja, dawa za vidonge, sukari
And among the things that ACE Company brought, what did you get? I found sugar, rice, and so on.
na majani chai
Even tea leaves,
na nguo.
even gloves.
Wow. Umejisikiaje kupata hivyo vitu?
How did you feel to find that?
Nilipata courage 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 courage, na tena waendelee kwa msaada, tuendelee mbele mbele mbele.
Really, I'm very excited to see things like this. And I wish them to still continue doing this, because I'm very happy for this.
Courage, maendeleo maendeleo tena.
Courage. Development gain.
Asante sana mama. Una lipi la kuiambia AC Company ambayo imeweza kuleta msaada?
What do you say now for ACE Company?
Mie naweza sema msaada isiachilie hapa, iendelee mbele, wanatukumbuka kila mara kila mara kila mara, sababu hapa kwetu centre de sante ya Kandali tena hapa groupement tunahangaika sana sana, chakula hakuna tena, tuko tunahangaika, wasituachilie kwa hiyo msaada.
I can say to ACE Company that they have to not to stop by here. They have to still continue doing this, because here at this Kandali Health Center, we're suffering too much. We miss even food. We don't have something. We're suffering in different ways. That's why they have to help us.
Ndio.
Asante sana kwa leo tuko na mdhamini mwenyewe sie tunaita partenaire mwenye alikuya kwa roho njema, anaona vraiment aire de santé ya Kandali ndaivisite kwanza niangalie façon yenye batu banaishi amo, tunasikia pamoja na hali zenye tunapitaka amo za vita za nini, watu kukimbia, watu kutoka hapa, mtu anahama anaenda fazi nyingine.
Really, I'm thankful for the way that our partner is helping us with the opened heart. Really, here at Health Center, Kandali's Health Center, we're really grateful, because if you can see the situation that people are living here, it is a difficult thing because they are running here, there, they're going different ways because of war.
Hii déplacement ya population inatuma vraiment batu bahangaike sana, na wenyewe wanahangaikaka sana ni mama na watoto.
And this brings that they can't cultivate, and it brought also a big problem for us. That's why I find children are suffering in different ways with malnutrition.
Watoto wanaathirika zaidi na ile magonjwa ya utapiamlo na ile ukosefu wa chakula inatuma watoto kabisa
They are missing food. They have even lack of something to do for their children, their parents.
wataharibika miili, na ile iko na maproblème zaidi yenye tunaitaka ma conséquences mukukomala ya watoto afya.
That is why you find that the big problem, children are suffering too much from these illnesses.
Lakini tunashukuru kwa hatua ambayo ya watendaji saa vile AC Company inakuya inatuaccompagner inatuletea hii msaada hapa ya kutusaidia.
That's why we're really thankful to ACE Company for this help, to help us,
Haiko hii ni maonesho tu, exemple ya kutuonesha façon yenye tunaweza kuwa na jitahidi ili watoto wetu tukuwe na walisha vizuri juu ya kuwa na afya nzuri.
because this is only the sample. There are also different ways that you have to do at home so that our children continue and have a good health.
Lakini haiko kusema kama AC Company itaendelea kutuaccompagner kila siku kila siku kila siku.
That is why ACE Company is support us in different ways, and it sensibilizes us on doing these things.
Walikuja mu cadre ya sensibilisation kutuonesha kuile nusu kidogo yenye wako nayo kwa roho yao njema, kutuonesha façon yenye tunaweza kuwa na encadrer watoto wetu, na ni mu façon ya amour yao kwetu, ili tuendelee kuboresha afya ya watoto wetu ndani ya manyumba zetu.
Because of this good up and opened heart, this is only the loved way of helping us and showing us, even making these things of helping us in different ways.
Afya kwa nusu kidogo, kwa ile kipato kidogo yenye tuko napata, najua mafundisho zaidi ya Ange moko naipata
That is why we can also continue with this teaching, with also getting the way that we can be using the 4 food power stars And see how we can be using them at home, and so that they can get health.
ile alima 4 étoiles nao kabisa walijitahidi kuleta ile mamélange juu iendelee kusisimua toujours ba mama jinsi gani tutaendelea kuwalisha watoto wetu ndani ya manyumba zetu.
Naam, kama unavyoona tayari tumekwisha kufika mwisho wa zoezi hili, na hapa kila mama anafurahi kabisa.
As you can see yourself, we're at the end of this activity, and here we can see mothers are happy.
Wamama mjambo, afya afya.
Mother morning, health, health.
Nimesikia mama mmoja amesema hapa maendeleo, maendeleo.
I heard one mother here said, development, development.
Naona mnafurahi kabisa eh?
Really, I can see that you are very happy.
Na mama, unajisikiaje wewe kama wewe?
Mother, how do you feel?
Nasikia raha
I'm very proud.
Umepata vitu eti eh?
nimupata,
Did you find all things?
Umekosa nini katika hivyo vitu?
Yes, I got. I didn't miss anything from what we
sikukosa hata moja,
Mtoto wako unafikiri atakuwaje baada ya kukula hicho chakula?
have got. What do you feel that, and how do you see that your child is going to be
takuwa bien.
Sana tu eh?
after using this? She's going to be good.
Iambie AC Company kitu kimoja.
What do you say now for AC Company? Really, I'm very thankful to see AC Company
Ninafurahi sana kupokea vitu kama hivi.
Asante sana.
coming for help.
Mama, habari yako?
Thanks so much.
Mzuri.
Furahi basi kidogo sasa umepata, lakini
How is it, mother? Can you also be happy for this?
Nimepata.
hebu furahi, piga hata hakeke kidogo.
Yes. Can you clap? Can you make cheers for this?
Naona mama anatabasamu kabisa, amefika hata kucheka kwa sababu ya furaha.
Really, she's smiling to show us that she is very proud of this.
Mama, umepata nini wewe?
Nimepata manguo, nimepata chakula, nimepata bunani soja, nimepata vidonge, nimepata nguo ya mtoto, vitu mbalimbali.
What did you find? I got clothes, food, I soy flour, I got also food, and
Umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
also and so on and so forth.
Mtoto mwenyewe ndo huyu. Sasa mbona mtoto kama mtukutu hivi?
Is this the child? I can see that she's very brave.
Mtoto vipi? Aisee, mambo ni mazuri sana.
As you can see, things are well done and good, really.
Acha kwanza niongee na hawa mama walioko hapa. Wamama hamjambo?
Let me also be near to these mothers.
Naona mnafurahi sana hapa.
Mother's morning,
Ndio.
Mmepata nini?
I can see that you are very happy.
Pata maharagi, mchele, soja, sukari, manguo, dawa, vyote vile tumeshukuru.
What did you find? We got rice, beans, soy, flour, tablets, clothes, and others.
Hebu tuoneshe kwanza chakula kipo wapi?
Can you show us the food? This is the food.
Wow, hiki ndo chakula chako eh?
This is the food that you got?
Sasa mtoto mwenyewe yupo wapi?
Yes. Where is the child?
Mtoto bile.
How is it, child?
Wale sawa?
Are you okay?
Asante sana. Kama unavyomsikia mtoto mwenyewe ameweza kujieleza, ana uwezo wa kujieleza hata kama yupo kwenye majanga kiasi fulani, lakini anaweza kujieleza.
Really, thank you. As you can see, the child also is very proud. She can also speak even though she's suffering.
Na kama unavyoona kila mtu ameweza kufurahia kupata kile ambacho ameletewa na AC Company kupitia kitengo chake kinachohusika na masuala ya kijamii.
But as you can see yourself, all persons here are very happy to see this help from AC Company, the branch of social domain, which come here to help people with food, and also it comes to help people with their clothes.
Kila mtu ameweza kufaidi kabisa, ameweza kufaidi chakula pamoja na nguo pamoja na vidonge.
Okay, thank you so much.